Asante sana mtazamaji, asante kwa kufanya muda pamoja nami. Hivi sasa tuko naye studioni Waziri AishaJumwa. Ni waziri katika Wizara ya Masuala ya Jinsia, vile vile utamaduni, sanaa na masuala ya turathi hasa za kitaifa. Asante sana kwa ujio wako. Nafikiri muda mzuri tu. Siku nyingi tumetamani kuwa na nafasi kukuhoji, lakini nafasi nzuri hii umeweza kuipata, lakini kwa masikitiko la mengi ya ufanisi, lakini tunazungumzia jambo ambalo linasikitisha, linalokera sana, na ni swala la ukeketaji. Inashangaza kwamba hata baada ya kampeni, hamasisho kutolewa katika jamii, bado kuna jamii hapa nchini Kenya zinaendeleza zoezi hili la ukeketaji. Tueleze mpaka kufikia sasa jamii ngapi bado zinaendeleza na ukeketaji, na matukio ambayo mnakusanya kama data, mnapata visa vingapi pengine kwa mwaka mpaka kufikia sasa?
Asante sana Nimrod, na kwa watazamaji wa Citizen wote, tayari mmeshaambiwa mimi ni nani na hoja pia mumeambiwa. Lakini nataka nianze kwa kusema ya kwamba kama vile ulivyosema, ni swala ambalo linasikitisha sana na limekuwa swala ambalo limevutia hadi Umoja wa Mataifa na lile shirika la afya ulimwenguni. Ukeketaji katika taifa letu la Kenya bado upo na viwango vinatuonesha ya kwamba visa hivi kuna decline, lakini pia vile vile kuna counties ambazo hatukuwa tunazitarajia kwamba zilikuwa zinafanya, lakini sasa zimejitokelezea tena kwa hali ya kasi kwamba pia wao wana practice masuala ya FGM. Kwa hivyo kwa ujumla ukeketaji ni neno ambalo linatisha kwa sababu haswa maana yake kwa urahisi tuna kwa ufafanuzi ambao pia vile vile unatisha ni kwamba ni kukatwa kwa sehemu ambayo imejitokeza katika sehemu ya mtoto wa kike ama mwanamke katika sehemu yake ya siri. Kwa hivyo ni jambo ambalo linafanywa kwanza katika hali fiche, na pia vile vile ni jambo ambalo shirika la WHO linalieleza ya kwamba chochote kile kinachoathiri uke, na kwa sababu si jambo la kimatibabu, then hilo jambo lazima liharamishwe ama liliharamishwa na haliruhusiwi kufanyika mahali popote. Kwa hivyo katika nchi yetu ya Kenya ni masikitiko kusema ya kwamba tunazo kaunti 22 ambazo zina practice FGM ama bado zina practice masuala ya ukeketaji, kaunti 22 katika taifa letu la Kenya. Na tukienda mbele zaidi katika masuala ya dunia, wacha niseme ya kwamba takriban wanawake milioni 200 ambazo takwimu zinatuonesha kwamba walioko hai wamepitia mkono wa ngariba, wamekeketwa, na hapa nchini Kenya tuko na takriban 4.3 million ambayo pia wamepitia kisu cha ngariba. Yeah.
Je, inawapa hofu wakati tunapozungumzia ukeketaji kwamba utakuta viongozi katika jamii ndio saa nyingine wako katika mstari wa mbele kuhimiza swala hili liweze kutekelezwa? Je, inawatia hofu kama wizara?
Kwa kweli ni juhudi ambazo zinarudisha nyuma efforts za kupigana na ukeketaji katika taifa letu la Kenya, kwa sababu limetia hofu viongozi ambao wangekuwa sauti kutusaidia kama serikali ama kusaidia nchi yao kuharamisha ama kufuata zile sheria ambazo zimeharamisha masuala haya ya ukeketaji. Lakini unfortunately viongozi wanahofia, na hasa sana nikisema viongozi naongea viongozi ambao wako katika ngazi za kisiasa, kwa sababu tumeona viongozi wa kidini wanajitahidi sana na wamekuwa ambassadors kwa kusema ule ukweli katika swala hili, lakini hawa viongozi wetu wa kisiasa wengi wanachelea kupoteza viti vyao. Kwa hivyo utakuta ya kwamba mimi nimekuwa nao katika zile counties ambazo zina practice masuala haya ya Ukeketaji, na nimejaribu kuwasihi kwamba tufanye mikutano ya pamoja pamoja na wao, lakini utakuta wanakwambia kabisa waziwazi kwamba utakapokuja sisi hatutalizungumza, lakini wewe kwa sababu hutoki huko una uhuru wa kulizungumza hili swala, kwa sababu ni kweli linaumiza. Wana admit kwamba linaumiza, lakini nguvu hawana kwa sababu ya kuchelea kupoteza viti ambavyo wanashikilia ama nyadhifa walizonazo. Kwa hivyo ni jambo ambalo na si jambo ambalo linaachiwa tu wizara peke yake ama rais peke yake. Ni jambo ambalo linataka collective effort ambazo kila mtu awe na nafasi yake ya kulizungumzia ama kuchukua responsibility ya kulizungumzia, kwa sababu ni jambo ambalo linatisha, halifai, linaathiri kiafya, kiakili katika masuala ya mtoto wa kike.
Waziri, tunapozungumzia masuala ya ukeketaji, nafikiri wahusika mara nyingi huwa wanne. Utakuta kama hao viongozi ambao wako katika mstari wa mbele kuendeleza. Pili, utakuta kuna mzazi. Tatu, utakuta ngariba, na nne, utakuta msichana anayefanyiwa ukeketaji. Kuna bahati mbaya, kuna wale wasichana hulazimishwa na wazazi, lakini imetokea katika visa tofauti kwamba utakuta msichana mwenyewe saa nyingine anajipa msukumo wa kutaka kukeketwa. Na kisa ambacho ama visababu watu wanatoa saa nyingine, mbali na visababu vingine vya ukeketaji, ni kwamba ni jambo la kumpa mwanamke ama msichana ujasiri. Nataka uzungumzie swala hilo ambapo inatokea kwamba mbali na kulazimishwa, kuna msichana ambaye atataka afanyiwe ukeketaji kwa njia za siri.
Labda nikienda katika theme ya mwaka huu ya hii siku ambayo ni International Day of Zero Tolerance for Female Genital Mutilation, theme yake inasema investing in survivors led movement. Hiyo ina maana ya kwamba wale ambao tunataka tuwaongeleshe zaidi hasa ni wale survivors, wale ambao walipitia mpango mzima wa ukeketaji, na tunataka tuwahimize ama we invest kuongea nao sana, kwa sababu wengi wao wamekuwa sasa mabalozi wa kuambia wana wao kwamba ni lazima wapitie, na ndio maana kuna athari zaidi, kwa sababu wale ndio ngariba, wale ndio mabalozi wa kuambia wana wao, mimi nimepitia, hasa wewe pia nawe pitia. Na zile sababu wanazotoa kuwashawishi wale wasichana ni kwamba kwanza, number one, kama hutakatwa ama kama hutakeketwa, basi wewe katika jamii hii huwezi kuolewa. Pili, utakuwa, I mean, kuna ile wanaogopa exclusion ama mtu kuwa isolated kwamba na tatu ni kwamba wewe hukomai. Si kwamba inampa ujasiri, lakini ni kwamba wewe hukomai kama hujakatwa. Kwa hivyo msichana akiona hivyo anaona hapa sasa imekuwa ni lazima ifanye, hata kama hatapelekwa, kwa sababu labda zile sheria ambazo zipo hivi sasa katika nchi yetu ya Kenya zimeharamisha kabisa, na ni jambo la tuseme la jinai ukipatikana unalifanya hilo. Lakini msichana peke yake anaweza kujificha na akenda akalifanya. Na hivi sasa pia wamezalisha mbinu mpya nyingi ambazo zinaweza kufanya ukeketaji ukaendelea. Zamani ukiangalia huko nyuma katika historia, waliokuwa wanakatwa ni wasichana ambao wa karibu kuvunja ungo, na wakishakatwa wanaenda katika ile hatua nyingine, tunasema rite of passage, wanaenda katika ile hatua nyingine sasa ya kuwa mtu mzima na unaweza kuolewa. Lakini saizi utaona wame reduce age kuifanya katika hali ya kwamba mtoto bado akiliko mchanga sana, ili akikua akuwe hakuna mtu ambaye anaelewa kwamba hili jambo limefanyika. Kwa hivyo katika masuala hayo yametupa sisi pia kutopata pia takwimu halisi za ni wangapi ambao wanapitia kisu cha ngariba ama ni wangapi ambao bado wanaliendelezea kulifanya, ingawaje juhudi ziko za kuestablish the real data, lakini kuna ugumu kidogo kwa sababu sasa inafanyika katika hali ya kujificha. Ukumbuke pia hapo mwanzoni ama hapo nyumae ilikuwa ikifanywa kisha kunawekwa na sherehe Kwamba hawa wameshapitia kisu cha ngariba, kwa hivyo leo ni siku yao ya kutolewa nje ama kufanyiwa sherehe kupita katika upande wa pili wa kimaisha. Lakini siku hizi inafanywa hakuna sherehe kwa sababu imeharamishwa katika taifa letu la Kenya. Na sauti ya rais pia, Mheshimiwa William Ruto, imekuwa ya juu sana kupinga masuala haya. Kwa hivyo katika kule kuficha kidogo tuna uzito wa kupata data kamili ni vipi, ama takwimu kamili, ni wangapi bado wanahusika katika swala hili, ingawaje tuko na data hapo nyuma, lakini unajua kama unataka kutengeneza sera ama policy lazima ukuwe informed na current data na vile mambo yanavyoendelea. Yeah.
Waziri, wizara yako imehusika katika kuanzisha kampeni katika kuweza kukabiliana na masuala haya ikishirikiana na mashirika mengine mengi tu, yawe ni mashirika humu nchini au hata ya kimataifa. Tueleze changamoto ziko wapi? Maanake ukiangalia mikakati ambayo imekuwepo nchini ni mikakati ya miaka 20, miaka 25, lakini bado hili swala ni donda sugu.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, imepewa takwimu za kwamba karibu takriban miaka 1000 huko nyuma hili jambo limekuwa lipo, lakini bado kuna matumaini kwamba hili swala likifanywa kwa kasi zaidi, kama mara 10 zaidi ya vile ilivyo, basi tunaweza kupata majibu ambayo yatakuwa positive. Kwa hivyo ni swala ambalo kama ulivyosema na kama nilivyotangulia kusema, si swala la mtu mmoja, watu wanashirikiana, nguvu zimekuja pamoja, survivors, mashirika ambayo yako katika mpango mzima wa hili swala la anti-FGM. Kwa hivyo changamoto ambazo zinatupa ni kwamba kunabuniwa mbinu mpya kila president ya itakwenda kuiadhimisha siku hii ya Zero Tolerance for Female Genital Mutilation ambao ni Elgeyo Marakwet. Unaona kwamba kuna threat from the community, kwa sababu hata wale walinda usalama hivi sasa wana hofu kulisema ama kulisimamia hili jambo, kwa sababu juzi tu watoto walikuwa baada ya kufunga shule walienda wakawekwa mahali ili kufichwa ama kuwa salama katika kulifanya swala hili. Lakini unaona wananchi walitokelezea kwenda kumuua wale askari waliokuwa wanashika doria pale, wakawapiga na mmoja pia akapoteza maisha yake. Kwa hivyo hali kama hizo zinaturudisha nyuma, na hizo ndio changamoto ambazo serikali ina face, mashirika yale ambayo yasiyo ya kiserikali katika kupigana na masuala ya anti-FGM yanapitia. Kwa hivyo changamoto ziko, kama nilivyosema, kushukisha kwa miaka hiyo ya threat from community. Alafu pia kuna moja ambayo ni hatari zaidi ambayo ni cross border cutting. Cross border ni zile nchi ambazo zimeshikana na nchi yetu ya Kenya. Katika ile mipaka utaona Kenya vile imejizatiti kumaliza haya maswala ama kupigana na swala na janga hili, bado watu wanaweza kuvuka kwa sababu sisi tuna practice huku Kenya, Uganda ina practice, Ethiopia ina practice, Somalia ina practice, Tanzania ina practice. Kwa hivyo utakuta wale ambao wako kule mipakani huvushwa kwenda kufanyiwa ukeketaji na pia kuvushwa tena, lakini kwa kujificha wakarudi nchini katika masuala hayo. Kwa hivyo ni changamoto pia katika masuala hayo. Alafu pia kuna ule usiri kabisa kwamba pengine labda sitasema, lakini kwa sababu ni jambo ambalo hata rais amelizungumza katika masuala ya corruption, utakuta walinda usalama wetu bado wanakuwa bribed na wanawapitisha na bado pia vile vile kuwarudisha katika nchi wakati wamechukua kitu kidogo. Naam.
Kuna watu binafsi, kuna mashirika pia yamejitokeza kuweza kusaidia watoto hawa. Wakati inapofika jamii zinataka wakeketwe, kuwaondosha na kuwapeleka katika sehemu, vituo na kadhalika, wanaziita safe house. Bahati mbaya ni kwamba wale watoto hawaketi pale maisha yao ya kudumu na lazima warudi nyumbani. Sasa ukitakuta bado kuna lile lile tishio kwa sababu jamii bado haijahamasishwa, na hata kama imehamasishwa bado inashikilia ile tatizo. Sasa ni vipi mtaweza kama wizara kusaidiana na mashirika haya yaliyo na vituo kuweza wakati mtoto ameokolewa kuondolewa katika masuala ya ukeketaji, kwamba mnaweza mkawafikia wazazi iwe kwa njia za hamasisho, kwa njia za mazungumzo, au hata saa nyingine kwa kuwashika kwa nguvu, kwa sababu hili ni jambo ambalo halijahalalishwa.
Yeah.
Naam.
Nataka niseme ya kwamba serikali iko na mipango, na kwanza vile establishment ya anti-FGM board iko on board, ni kwamba wako na mandate ya ku supervise, ku coordinate program zote zile ambazo zinaweza kuwa na uhamasisho katika masuala ya kukabiliana na mambo ya female genital mutilation. Ukweli wa maneno ni kwamba bodi ile imejizatiti sana, kwa sababu kila county ambayo ina practice utakuta ya kwamba kuna committee ambayo kazi yake ni kuleta uhamasisho. Maanake yote hayo yakifanyika bila watu kufahamu athari za masuala ya ukeketaji, basi hatutaweza kupiga hatua ya kwamba Kenya tunasema nini, Umoja wa Mataifa unasema nini, na tunataka kuachieve nini katika Sustainable Development Goal number 5 katika masuala ya ukeketaji. Kwa hivyo utakuta ya kwamba jambo hili tumelipa kipaumbele katika taifa letu la Kenya kwa sababu kuna board kamili, full fledged board ambayo inashughulikia masuala haya. Na pia vile vile katika kutilia mkazo Rais, mbali na kwamba hii supervision ambayo inafanyika, coordination na kudesign na plan ni vipi watu watatembea kufanya mahamasisho imeachiwa anti-FGM board. Rais katika miaka ile ya nyuma yote ilikuwa wana struggle sana, lakini mwaka huu rais aliongeza pesa katika, I mean, za bajeti katika anti-FGM board kutoka milioni 101 huko nyuma mpaka milioni 248. Kwa hivyo ni jambo ambalo pia ni kipaumbele katika national priorities ambazo zipo, na rais pia amelitilia nguvu zaidi kwamba hiyo board lazima iwezeshwe ili watu waweze kuingia mashinani, waweze kuhamasisha. Uhamasisho ndio neno ambalo labda tungelitumia na kulitilia kwa mkazo sana. Pia vile vile tumepiga hatua kwa sababu nimekuzungumzia kuhusu zile jamii ambazo zinakaa katika mipakani na zinafanya hayo maneno. Juzi wakati tukiwa na National Gender Committee, Steering Committee, tulikuwa na our focus zilikuwa katika four thematic areas. Lakini mimi katika mipango pamoja na State Department ya Gender, na wakati tulipokuwa na wale washikadau wote pia katika mkutano ule pale Safari Park mwezi wa 6, tuli launch, mimi nili inaugurate team ambayo sasa ama tukaongezea thematic area zetu zikakuwa 5, because tulisema tumekuwa tukipigana hivyo vita kwa muda, lakini sana sana tuna deal na wale ambao already wako vulnerable, ambao ni wanawake ama ni victims. Lakini wale ambao wenyewe ni gatekeepers ama wale ambao sasa ndio tunasema ni owners of the culture ni wanaume. Kwa hivyo kile kitu ambacho tulikuwa tumeki-exclude katika focus yetu, tulikuwa hatuzungumzi na wanaume, tumekuwa tukizungumza na wanawake, lakini majibu hayaji. Kwa hivyo tukasema wale ambao ndio wenyewe ama tunasema hawa ndio watu ambao bado wanaamini ni wanaume. Kwa hivyo tukaleta jopo kazi lingine ambalo ni wanaume mezani, tupigane hivi vita kwa pamoja na sauti zao zikuwe kubwa zaidi, kwa sababu wao ndio wanaweza kuambia, kwa sababu wanawake wakishaona wanaume pia wanalizungumzia, then wao pia watapata nguvu ya kusema kumbe hii ni hatari na haina haja tena, kwa sababu wale ambao ni walengwa ama wale ambao ni watumizi zaidi ni wanaume wenyewe. Kwa hivyo tukaona ni muhimu pia tuwalete on board ili tupigane hivi vita hivi pamoja.
Asante waziri. Waziri, naomba ruhusa tuende mapumzikoni kidogo. Tutakaporejea nataka tuzungumzie adhabu. Maanake tunapozungumzia jambo ambalo limeharamishwa na serikali, utakuta katika visa vingi ngariba anaposhikwa utakuta kwamba hata ile adhabu anayopewa inamrudisha tena pale pale kwenye kazi yake. Kwa hivyo nataka tuzungumzie swala hilo na pia jamii, wazee kwa kina mama ambao wanaendeleza tabia hii.
Kweli kabisa. Kweli.
Kwa kifupi tu mtazamaji, tunarejea hivi punde na mazungumzo yetu pamoja na Waziri AishaJumwa. Usiende mbali.